Mbele. Halmashauri za wilaya zimetakiwa kuweka utaratibu endelevu wa kuwasaidia wawekezaji wazalendo wanaowekeza katika sekta ya kilimo ili kuwawezesha uboreshaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara na pia kusaidia kupatikana kwa utaalamu wa kilimo bora kwa wakulima wadogo katika halmashauri zao. Mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2016 Nahoda Makame Nahoda amewaeleza baadhi ya viongozi na wananchi wa halmashauri ya wilaya Nkasi mkoani Rukwa waliohudhuria uzinduzi wa mradi wa shamba na mitambo ya kilimo ya shamba la Msipazi lililopo katika kijiji cha China kata ya Kate kuwa uwekezaji katika kilimo unasaidia kuongeza thamani ya mazao. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Nswima Ernest.
Za mwenge huyo kwa niaba ya kiongozi wa mbio hizo kitaifa George Mbijima amesema wakulima wadogo watakaolima mashamba yao kuzunguka mashamba aina hii ya wawekezaji watapata fursa pia ya kujifunza kilimo na ufugaji wenye faida kupitia wataalamu watakaokuwapo.
Mwekezaji wetu huyu ametumia fedha nyingi sana katika kuwekeza katika shamba hili. Tuhakikishe kwamba kampuni hii, kwa wale ambao watapata nafasi za kuajiriwa, waitumie nafasi vizuri, kwa sababu fedha iliyokuwepo hapa ni nyingi sana. Mwenzetu huyu ambaye amewekeza anataka kuhakikisha kwamba anarudisha faida, kwa hiyo lazima tutoe mashirikiano.
Risala ya shamba la Msipazi Limited iliyosomwa kabla ya uzinduzi wa mradi huo ilieleza kuwa mradi huo unaomilikiwa na mzalendo Salum Sumri kwenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4 na ukubwa wa ekari zaidi ya 4,000 pamoja na mambo mengine utatumika kuwasaidia wakulima wadogo kupata mbegu bora na mafunzo ya kilimo pamoja na ufugaji bora.
Mpango wa baadaye wa kampuni ni kuendelea na uzalishaji wa mazao mbalimbali kibiashara, kuzalisha mbegu bora za mahindi, maharage na ngano zitakazokuwa zikiuziwa wakulima kwa bei nafuu, kufuga kisasa, lakini pia kujenga kiwanda cha kusindika mazao.
Mwenge wa Uhuru baada ya kumaliza mbio zake katika halmashauri za wilaya ya Sumbawanga, Kalambo na Manispaa Julai 9 siku ya Jumamosi uko katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi, ambapo kwa mujibu wa mkuu wake wa wilaya hiyo Saidi Mtanda, jumla ya miradi 11 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 ikiwa ni pamoja na nguvu za wananchi itazinduliwa. Taarifa iliyosomwa wakati wa kupokea kutoka kwa viongozi wa manispaa ya Sumbawanga kwenye kijiji cha Nkundi.
Tutazindua kuweka jiwe la msingi katika miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.056. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.2 ni fedha serikali kuu, shilingi bilioni 4.6 ni fedha za wananchi.
Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2016 utamaliza mbio zake mkoani Rukwa siku ya Jumamosi wilayani Nkasi kabla ya leo Jumapili Julai 10 asubuhi kukabidhiwa kwa wananchi na viongozi wa mkoa wa Katavi kwenye kijiji cha Milumba.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi ni Nswima Ernest wa TBC.